Ukishamaliza kujitambua, endelea kutambua zaidi. Mwenyezi Mungu amekujalia nini? Vipaji, karama zako na uwezo wako. Lakini sio mbaya pia kujua madhaifu yako. Wapendwa, mbwa ni mbwa kadiri anavyobweka. Unajua kuku ni kuku tu kadiri anavyowika. Ila mwanadamu ni mwanadamu kadiri anavyokaa kimya. Kwa sababu ndani yake ana nafasi ya kujitafakari anapotaka kujigundua. Tusihangaike kutaka kujua vitu vingine vingi kwenye ulimwengu kabla hatujajifahamu sisi ni wakina nani. Tunaweza kuishi vizuri kati yetu na watu wengine kama sisi tunajifahamu na kujijua vizuri. Na hata tunaweza kupanga mipango yetu vizuri ya kimaisha kama sisi tunajifahamu vizuri. Tusiache hiyo nafasi hata kidogo. Na katika kujijua basi vile tulivyo, kadiri Mwenyezi Mungu alivyotujalia, vijana wangu wapendwa, tujipende. Kujipenda, kujithamini kwa yale mema ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia na hata yale ambayo wewe unayaona kwako ni madhaifu, unayo nafasi ya kuyafanyia kazi. Kumbuka, nikijitambua, kujithamini na kujipenda itanipa nafasi pia ya kuwatambua wengine, kuwathamini na kuwapenda, kwa sababu hatujaumbwa peke yetu. Na hakuna anayeweza kuishi peke yake, ila sote tunaweza kuishi kwa kutegemeana. Wadogo mmoja imani ilikolea sana, ilikolea kweli kweli. Akiwa kanisani akawa anasikia Yesu ni jibu. Alipoingia kwenye chumba cha mtihani, kila swali akaandika Yesu. Matokeo alipotoka ametaga. Baada ya kutaga akauliza vipi, akaambiwa usisahau wakati mwingine Yesu ni swali linalohitaji majibu. Tumsifu Yesu Kristo. Haiwezekani. Yaani kama unategemea kwenda kuvuna wakati ukulima. Kwa wengine ambao tusomi, pengine tuna kazi na shughuli zetu. Pengine una biashara au una kitu chochote. Naamini mko hapa wajasiriamali, mko wengine wafanya kazi, mnapambana. Na pengine maisha yenu mkiyatazama, pengine kipato chako kwa mwezi 300,000, ila matumizi yako laki. Inawezekana saa hizi unakaa unawaza moyoni, unajisemea namuomba Mungu aje anipe mke mwema. Uwe mwema. Ya? Yaani wewe mpuuzi, Mungu achukue kabinti cha watu kema wamekatunza vizuri, aje akuletee ukanyonga. Wewe unaendelea na upuuzi wako na unapewa saizi yako. Wewe ukipita hivi na yeye anapita hivi. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Vijana wangu chekeni, lakini msiache kuyatafakari haya kabisa. Kwa sababu ukisema kwa mfano, mimi natamani nipate mume mwema au natamani nipate mke mwema, lazima na wewe uanze kujibidisha kuwa mwema ili umpate mwema mwenzio. Lakini ukisema unaomba, oh Mungu natamani nipate mume mwema, una mahusiano na watu 6 7, hata yule mwema akija atakuwa hana maana. Atakuwa na maana gani? Na sasa vijana wangu mnisikilize kwa makini niwaambie. Moja kati ya sehemu ambayo kubwa tunavurugika kwenye maisha yetu ni kwenye mahusiano. Yanatuvuruga kila kitu. Yanavuruga kila kitu. Yanavuruga kila kitu. Lazima kuwa makini sana kwenye maisha. Tunataka kuwa kina nani? Tunataka kuwa kina nani? Kile ambacho nakitaka lazima kiamue. Nasema nimeingia kwenye biashara, amua nafanya biashara gani?
Lazima ujue nafanya biashara gani, nafanya wapi, nafanya na nani, nanunua wapi, kwa bei gani, nauza kwa nani. Hizo ni mbinu tu. Nafikiri nawapiga injili tu hapo, nawapiga mpaka na uchumi. Hey, yaani lazima ujue unafanya biashara gani, unaifanyia wapi, unanunua wapi, nani wateja wako, kwa bei gani, hapa ulipo ni kwako au unalipa kodi, unalipa na umeme, una mfanyakazi wa kukusaidia, mzigo wako unaletwaje? Niliwahi kuagiza sehemu chakula, wanasema online, mletaji akaleta na baiskeli. Kwa ikabidi kwanza tule naye ili apate nguvu ya kurudi. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo lazima kujiuliza. Kuna mtu mmoja aliwahi kunitembelea akaniambia, Father, bwana Father, ninataka nikuone. Nikamwambia haya, karibu, unasemaje? Akaniambia, bwana, hapa nilipo nimekuja niombe ushauri. Karibu, ushauri gani? Bwana, mimi hapa nimekopa mkopo. Nimekopa mkopo sasa nimekuja ili unipe mawazo nifanye biashara gani. Kaambia kuna pub jirani hapa, kwanza tukabusti. Tumsifu Yesu Kristo. Haiwezekani. Yaani kabla ulikuwa hujaanza, lazima ujipime unataka kufanya nini. Lazima ujipime unataka kufanya nini. Lazima ujipime uone. Unapoenda kuchukua uje uchukue una uhakika, lakini pia rejesho lako litakuwaje? Alafu pia ukishindwa kurejesha kwenye biashara unayoifanya, una chanzo kingine kitakachokusaidia kwenye kurejesha. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mwanadamu ni mwanadamu kadiri anavyokaa kimya. Kujitambua, kujipenda, kujithamini na kupanga mipango yako. Unatamani nini kwenye maisha? Kuna wengine hamtafikia ndoto zenu, mko hapa. Kwa nini hamtafikia ndoto zenu? Moja, kwa sababu ya kupoteza muda. Kila wakati unahisi ni kesho, kesho, kesho na kesho. Hakutakuwa na kesho. Maisha ni sasa. Na ili ufanikiwe, lazima uishi muda huu, wakati huu. Wakati huu. Kuna watu pia hawajafaidi maisha kwenye hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu ya kuahirisha. Ngoja nikifika fulani, ngoja nikiwa fulani, ngoja ikiwa hivi. Na kuna wengine hatufanyi kazi, hatujishughulishi kwa sababu pengine wazazi wetu wana mali. Sikiliza, ni vizuri wazazi wetu kutupa mali, lakini lazima tuwe na akili pia ya kuzipokea na kuzitunza, hata sisi tuweje tuwaridhishe kizazi kingine. Unajua maisha magumu huwa yanatengeneza mijitu yenye nguvu. Ile mijitu yenye nguvu huwa inafanya maisha kuwa mazuri. Maisha yanapokuwa mazuri huwa inawafanyaga tena watu wanakuwa dhaifu. Ndio maana tunahitaji kutengeneza mijitu mijasiri ambayo hata ikipokea kijiti inaweza kukilinda, kutunza na kuendeleza. Kwa kama umekaa unawaza wazazi wangu wana mali, kuna nyumba moja, kuna nyumba mbili, tatu, ngoja nipumzike. Hapana. Lazima kuendelea kupambana. Lazima kuendelea kutafakari na kuwaza, niko hapa, nataka kuwa nani, nataka kufanya nini kwenye maisha yangu. Muhimu sana. Kwa wapendwa wangu, msikae bure. Tusipoteze muda. Muda ni mali. Wote tunajua tutakufa, si ndio? Wote tutakufa. Niwakumbushe tu. Kabla ya kufa tuhakikishe tumefanya kitu. Tuhakikishe tumefanya kitu. Tusiishi maisha hohehahe. Tusiishi maisha bora liende. Tuwe na ndoto, tuwe na matamanio. Ndoto nzuri sio ile ambayo unaota ukiwa umelala. Ndoto nzuri iwe ni ile ambayo inakufanya ushindwe kulala. Kwa sababu kuna kitu unakitamani. Kuna kitu unataka kuwa. Yaani mawazo yako yawe mbali na juu. Nataka kuwa mtu fulani kwenye biashara. Nataka kuwa mtu fulani kwenye kazi. Nataka kuwa mtu fulani kwenye jambo fulani nalolifanya.
Kwa zile karama na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Usiishi tu kwa sababu watu wengine wanaishi, na usifanye tu kwa sababu watu wengine wanafanya. Lazima pia ujiulize kwa nini nafanya. Safi. Safi. Kwa hiyo siku zote mtakapokuwa mmekaa sehemu, mkisikia mlio kama huo wa simu, wakumbushe mahubiri yangu. Katika hali ile ya kufanyaje? Ya kujitambua na kujielewa. Na basi wapendwa wangu, mna ndoto nyingi, mna matamanio mengi kwenye maisha yenu. Mimi nawaombea kwa Mungu yatimie. Ndio. Nawaombeeni kwa Mungu mwema, kwa sababu hata mimi mnayeniona upadre nilipewa. Kwa kuna wakati sikuwa padre, ila moyo wangu ulikuwa unatamani kuwa padre. Kwa nikaishi, nikasoma, nikitamani kuwa jinsi nilivyo, si kwa mastahili yangu, ila kwa sababu ya huruma ya Mungu. Na waombeeni kwa Mungu nanyi pia, hata pale ambapo mtakuwa mstahili, Mwenyezi Mungu awahurumie. Lakini tunaelezana mambo haya kwa wema. Maisha ni mipango. Kupanga ni kuchagua. Usipopanga ni kupanga kushindwa, ila ukipanga umepanga kushinda. Na kwa sababu si peke yetu, ila sisi tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye. Tunayaweka matumaini yetu kwa Mungu. Na nipende kuambieni, katika ndoto zenu za maisha na mipango yenu yote mlionayo, kamwe endeleeni kubaki viwawa waaminifu. Kwa kubaki kuwa viwawa waaminifu, Mwenyezi Mungu atawalipeni kwa wema kadiri mnavyojitoa sadaka katika kulitumikia kanisa. Kuna baraka tele na kuna baraka za kutosha. Endeleeni kubaki kuwa viwawa waaminifu. Saidieni jumuiya, vigango, parokia zenu, dekania yetu na jimbo. Jitoeni kwa moyo mmoja, kuweni mashahidi wa Kristo na mabalozi wake kati ya vijana wenzetu na taifa lote la Mungu. Kadiri tutakavyotumika vizuri kanisani, Mwenyezi Mungu atatubariki pia nasi kwenye mambo yetu mengine, yale ya kazi zetu, ya masomo yetu na shughuli zetu zingine zote mbalimbali. Hakikisheni kwa namna ya pekee, msiwe wajanja wajanja, msiwe waongo na walaghai kwa mambo ya kanisa. Wapendwa wangu, hauwezi kufanikiwa unapomwibia Mungu. Hauwezi kufanikiwa unapokuwa mdanganyifu. Unaweza kufanikiwa unapokuwa mkweli na unapokuwa mwaminifu. Zile tunu bora tunazozipata ndani ya kanisa, sisi kama viwawa na tuzishike kweli kweli, kwa sababu kesho na kesho kutwa sisi ndio wenye hatamu ndani ya kanisa. Tunahitaji watu kweli ambao wanaweza kupokea kutoka kwa wazee na kuendeleza ile kazi njema ya Injili. Nyie ndio uwaka wa kesho, nyie ndio WAWATA wa kesho. Lakini naamini pia ndani yenu hapa wako ambao watakuwa masista. Mimi nimesema tu, na kiashirio hicho cha kucheka pengine kinaniambia hapa mlipo kila mmoja amekuja na wake. Oh, unaona kabisa kwa hamna sister. Basi kama wakina dada wote mna ahadi, naamini kati yenu watatoka mapadri. Sasa hapa naona kuna unyanyasaji wa kijinsia. Kwa mapadri hawajakataa, kwa kina Tusiache pia kutafakari juu ya miito ndani ya kanisa. Mimi nafahamu pia baadhi ya watu wamekuwa masista na wengine wamekuwa mapadri kwa sababu ya viwango. Tusiache pia nafasi ya miito muhimu na muhimu sana. Tafakari tu juu ya wito wako, kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuitia. La mwisho zaidi, sikilizeni. Ndani ya parokia zetu tunao watoto wa Utoto Mtakatifu. Tafuteni nafasi pia ya kujitolea kwa wema, kwa malezi mazuri. Sehemu nyingine unajua tunaona walezi wa Utoto Mtakatifu ni wabibi wabibi kidogo, wa mama mama wale. Hata sisi pia tusiache hiyo nafasi pia ya kuwa sehemu ya walezi wa Utoto Mtakatifu katika ngazi ya parokia zetu, na tuanze kujitolea. Wewe kama ni kijana uko pale, jitolee. Unajua kwa sababu bado mna nguvu, Bado mna nguvu. Ni vizuri kwenda kujitolea. Wakati mwingine mnaona watoto wapo, mnawasalimia, unaweza kuimba nao, unaweza kucheza nao. Tukuze zile karama pia ambazo Mwenyezi Mungu amefanyaje, ametujalia. Tusione tu Utoto Mtakatifu tukauacha. Kwa nini nalisema hili pia kwenu? Kwa sababu watoto wetu pia wanaenda shule. Wanapoenda shule, unajua pia wanakutana na watoto wengine pia wa imani zingine na watu wengine. Ukaribu pia na wao unaweza pia kutusaidia katika kuwalea, kuwakuza. Ila sasa hivi tazameni pia ulimwengu umeharibika, si ndio? Nafikiri wote mnafahamu kwamba dunia imevaa bukta. Kwa hiyo matatizo ni mengi, matatizo ni mengi, ya utoto, mambo mbalimbali, na kama hivyo tunaweza pia tukawasaidia, wanaweza wakawa karibu na sisi kusema manyanyaso, shida na taabu ambazo wao wanafanyaje, wanazipitia, na sisi pia tukawa msaada kwao. Hilo ni muhimu sana, naomba tusiliache. Lakini kadiri tunavyowasaidia watoto wao katika kulinda haki zao na usalama wao, na sisi pia tuone juu ya usalama na haki zetu, sababu inawezekana pia wengine mko hapa lakini pengine mnapitia manyanyaso mbalimbali hata ya kijinsia. Msiache kupaza sauti zenu kusema, sababu pengine mtu uko hapa labda kila siku kuna mtu anakufanyia mambo pasipo ridhaa yako. Ni vizuri pia kupaza sauti yako kusema, sababu wakati mwingine unaweza kuja kusema wakati ule tayari umeshaharibikiwa, pengine ni mjamzito, pengine umepata na maradhi mbalimbali, na pengine kwa wanaume basi hata basi mtoto kuona kabisa, kwa sababu ukiona mtu mzima pia anavaa pampers sio jambo zuri. Kwa hiyo na hapo nimalizie tu kwa ukweli, wapendwa wangu vijana, katika umri wenu najua mnatamani vitu vingi, mnatamani kuigaiga. Msivutwe na mitindo ya ulimwengu huu. Kuna vitu watu tunatamani kufanya ili na sisi